Tu kwa kuniajalia nafasi hii fupi ili kukushuhudia matendo makuu ambayo huyu Mungu amenitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, kama umekuja katika show hii, mahali popote unaponisikia, mahali popote unaponiona, mbele zenu mimi nilikuwa kila nikizaa mtoto napasuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaa watoto wangu, mtoto wangu wa kwanza na operation, nikazaa mtoto wa pili na operation. Labda wewe uko mahali hapa, wakati unaenda kujifungua pia wewe unaendea operation. Madaktari wamekuambia wewe huwezi kujifungua mwenyewe kwa sababu umefanyiwa operation mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mbele zako kukuambia kwamba huyu Mungu anaweza wakati umemtumainia, wakati umemkubali. Basi mimi niliweza kusaidiwa na wahubiri wale wale uliowaona mahali hapa katika jukwaa hii siku ya leo. Nilipozaa mtoto wangu wa kwanza, mambo yalikuwa hayawezekani, nikajifungua kwa operation. Basi kwa sababu mimi bado ninayo nguvu, nikawa bado nahitaji kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikazaa mtoto wangu wa pili msichana kwa njia hiyo ya operation. Madaktari walikuwa wameniambia haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajifungua mtoto yule na operation. Wapendwa, mimi nimehuzunika sana na hilo neno. Nilikuwa nikijiuliza maswali, kwani mimi nitapasuliwa mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ipo sababu inayofanya mwanamke anapokuwa mjamzito aendee operation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maneno kama yale uliyosikia siku ya leo.
Amen.
Je, uliishi vipi na wazazi wako kule kwenu? Mimi sikuwa mtoto mtiifu, sikuheshimu baba na mama, na katika Biblia kifungu kile niliona ni cha watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku unaambiwa tangia kwa Sunday school, heshimu baba na mama katika kitabu cha Waefeso. Mimi kinaposemwa kitabu kile nafikiria wanaelezwa watoto wadogo, kumbe hadi mimi pia bado ni mtoto kule kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya maisha ya kukosa heshima kwa baba na mama, nilipasuliwa wapendwa, mimba ya kwanza, kapasuliwa tena mimba ya pili, na kwa kuwa bado niko katika ndoa nikashika mimba mtoto wa tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikawa najiuliza itakuwa namna gani, kwa sababu madaktari hawawezi kukuvumilia hata kidogo. Wanakuambia usijaribu hata kusukuma, kwa sababu operation zangu zilikuwa ni mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikajaribu kwa akili zangu haikuwezekana, lakini kwa watumishi wa Mungu ambao umewaona mahali hapa siku ya leo, walinifanya mimi nikajifungua mwana huyu unayemwona mbele zako bila operation yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtoto unayemwona mbele zako nimemzaa kwa imani. Fundisho ya wahubiri hawa unaowasikiliza mahali hapa walinifundisha mimi, basi udhihirike katika mimba hii ya tatu. Niliposhika ujauzito wiki ya kwanza, mimi nilianza na maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nilimlilia Mungu mpaka miezi 9 kwa sababu nahuzunika na sitaki kuenda kwa operation. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi mpendwa, hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Anayekutisha ni daktari peke yake, lakini Mungu anaweza. Mimi niko hapa kukushuhudia kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliye mahali pale ambayo umekata tamaa, unaona labda siwezi kujifungua tena, maana umepasuliwa mara ya kwanza, yamkini umepasuliwa mpaka mara tatu. Mimi nakushuhudia kwamba Mungu anaweza. Unaweza ukajifungua wewe mwenyewe bila usaidizi wa daktari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipofika kipindi cha kuzaa mwana huyu, kwa kuwa madaktari walikuwa wamenikataa, waliniambia wewe ukishaumwa na uchungu hata usikanyage, nenda moja kwa moja hadi Coast General. Ndugu yangu mpendwa, usione sikufika Coast General, nilienda lakini moyo wangu haukuwa kule Coast General. Lakini tunafundishwa kwamba tupatane katika ndoa, wewe na yule aliyekuoa muwe na kitu kimoja, neno lenu liwe moja. Kwa vile sisi tulikuwa tushazaa na operation, basi ikawa hali inatusukuma tufike kule Makadara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya kilindi cha moyo wangu nimekataa kupasuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikaenda Coast General, nikakaa, nikabukiwa na nikaambiwa mimi kesi yangu ni emergency. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakaa pale kusubiri line up ya kwenda kupasuliwa. Lakini Mungu huyu anaweza na alinitetea. Anaweza kakutetea hata wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya moyo wa daktari mpasuaji aliyekuwa siku hiyo, akasema huyo mama ambaye anasubiri kupasuliwa, nauliza anaumwa hapo alipo? Ikasemekana haumwi. Anafanya bleeding hapo alipo? Hableed. Jamani, mimi nimebeba hii mimba kwa amani, maana nilimwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikawa sijaumwa, mimi si bleed, mimi sijaona saini yoyote ya kujifungua, lakini kwa vile niko na operation mbili, inanibidi niende kwa elective CS. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakati anauliza yale maswali, akasema ningeomba huyo mama mrudisheni nyumbani. Mkumbuke ya kwamba nilikuwa nimeambiwa nisingoje labor pains. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambiwa nirudi nyumbani. Niliposikia mimi nimeambiwa nirudi nyumbani, ndani yangu nilishukuru, kwa maana nilimwambia mamangu mzazi turudi nyumbani tukamngojee Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nilipomtamkia kwamba tukamngoje Bwana, mama ni mzazi yule, akashangaa, ikiwa huyu mwenye mimba anasema anangojea Mungu, tukamngojee Bwana, sasa mimi ni nani? Wacha turudi. Ndugu zangu wapendwa, Mungu alifanya maajabu na ishara. Mimi niliumwa usiku huo, wala sikusikia hofu ndani yangu, wala sikusikia kuogopa nitazaa namna gani, kwa sababu niliambiwa nikisukuma hivi basi mimi nitapasuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilifika wakati wa kujifungua na Mungu alileta nguvu. Mimi niliona mwana ashatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo natukuza matendo makubwa ambayo huyu Mungu amenitendea, kuzaa mwana huyu kwa imani. Tena nilimzalia nyumbani, sikuenda hospitali yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko mahali hapa nasikia sauti hii, yamkini wewe unashindwa, nikishika mimba itakuweje?
Amen.
Songea katika kibanda hiki. Wale walioniombea mimi nikajifungua mwana unayemwona mbele yako, watakufundisha wewe utazaa bila operation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, ninamshukuru Mungu. Ni hayo machache na Mungu awabariki sana.